Yoyote duka lake lililovunjwa lina vitu vya aina hiyo aje kutambua. Kuna baskeli za watoto, kuna maspika mbalimbali, aje.
Kamanda wa polisi mkoani hapa Hamisi Issa amesema kuwa mtandao huo umekuwa ukifanya kazi katika mikoa ya Iringa, Ruvuma na Mbeya, huku mkoani Njombe mtandao huo ukimshirikisha mtu mmoja aitwaye Dickson Mshele ambaye anadaiwa kuwa na kikundi cha vijana wanaojihusisha na uhalifu huo kisha kupeleka mali za wizi katika mikoa mingine.
Tumeweza kubaini mtandao wa watu ambao wanashiriki wizi wa namna hii, na wizi huu sasa, mtandao huo tumeunasa, na mtandao huu una watu ambao wako Songea, mtandao huu una watu ambao wako Mafinga, mtandao huu una watu wako Mbeya. Kwetu hapa Njombe, mtandao huu unamshirikisha mtu mmoja anaitwa Frank Mshele ama Dickson Mshele. Huyu ni mtu ambaye ana kikundi cha vijana ambao ni wezi, wakishavunja majumba ya watu wanamkusanyia, na yeye ana gari aina ya Ipsum inabeba usiku kwa usiku inapeleka Songea, na ikifika Songea kuna mtu mmoja anaitwa Hasani, yeye ni fundi TV, anazipokea hizi mali na baadaye anazibadilisha badilisha sura ama anabadilisha badilisha muundo na kuziuza. Na sasa hivi tumefanikiwa kuwapata hao vijana.
Kamanda wa polisi ametoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi ili kukomesha matukio ya kihalifu mkoani Njombe.
Kushirikiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha wanafichua wale wote wanaojihusisha na wizi.
Baadhi ya wananchi waliofika katika kituo cha polisi hii leo kutambua mali zao, akiwemo Dismas Mnyapala, wamepongeza jeshi hilo kwa kukamata mtandao huo na kusema kuwa huenda matukio ya uvunjifu yakapungua kwa kiwango kikubwa.
Niliporudi asubuhi, nilipofika nyumbani nikakuta milango kwanza iko wazi. Mbuzi. Baada ya kukuta milango iko wazi, kuangalia nikakuta nimeibiwa, yani kwanza nimeibiwa TV, nimeibiwa deki na remote zake. Lakini pia vitu vingine, kitu cha ajabu nilichokifanya, walikaanga mpaka mayai.
Wananchi wengi waliowahi kufikwa na matukio ya wizi wamekuwa wakihusisha matukio ya wizi na imani za kishirikina kwa kusema kuwa wamekuwa wakipuliziwa madawa na kisha kuibiwa mali zao. Nimewauliza waliofika hapa, je, wanaamini wezi hutumia dawa ili kuibia mali zao? Huu ndio mtazamo wao.
Huu wizi wa kutumia dawa sina uhakika kama zile ndo zenyewe, lakini unaweza ukawa chumbani umelala, watu wakaingia ndani wakachukua kila kitu, wanaweza kabeba mpaka godoro, yani kukunyanyua kukuweka chini usitambue huo umekunywa hujanywa, maanake wanachukua kila kitu. Then asubuhi unapoamka unakuta kila kitu hakipo. Sasa sina uhakika na hiyo dawa kwa sababu sina evidence ya kueleza hicho kitu.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.